Tana na Willy Essomba Onana, sijui ni mwite wa mchongo ama sijui ni mwiteje, lakini hivyo ndivyo ambavyo anavyofahamika. Muonekano wake ukimtazama basi utajua kama huyu ni shabiki wa mnyama. Eh bwana, habari yako?
Poa.
Eh bwana, leo mnaenda kucheza mchezo mgumu kweli kweli, lakini hii ni mara ya 7 mnakutana na Al Ahly kwenye ardhi hii ya nyumbani, lakini pia na kule Misri. Wewe kama shabiki unazungumza kwa namna gani kuelekea mchezo huu? Je, unaiamini timu yako kuweza kupata ushindi ama unadhani mchezo utakuwaje?
Kwa ninavyoona mimi hapa kimtazamo wangu mchezo wa leo utakuwa rahisi, utakuwa mchezo mgumu, lakini naamini kwamba timu yangu ya Simba itapata matokeo mazuri.
Sawa, unaonekana kufurahishwa sana na kiwango cha Willy Essomba Onana, hata muonekano wako, lakini pia tumekuwa tukikutazama kwa namna ambavyo umekuwa ukipenda kujionyesha kama Willy Essomba Onana. Akipata nafasi siku ya leo, unadhani ataonesha ubora ambao tumeshuhudia kwenye ligi aliyotoka mpaka akawa MVP?
Ndiyo, namwamini na ndio maana pia nikawa moyo wangu wote uko kwake. Kwa hiyo mimi namkubali sana Willy Essomba Onana, ni mchezaji mzuri. Na kwa yani anaweza kukupa kitu kwa muda wote.
Kwa mashabiki ambao hawajafika hivi sasa, nikitazama muda wangu bado masaa 5 kabla ya mchezo, unawaambia nini mashabiki ambao bado hawajafika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hivi sasa?
Mimi nawaambia mashabiki ambao hawajafika, ambao wako nyumbani, wawahi tu, muda bado upo, bado tunawasubiri, uwanja nafasi bado zipo. Yani wawahi tu kuangalia gemu.
Leo timu pekee kutoka Tanzania itacheza siku ya leo, na siku ya kesho tutashuhudia Young Africans ikicheza kuwakilisha nchi, lakini kuwakilisha pia Afrika ya Mashariki. E bwana, unajisikiaje Simba na Yanga kuwakilisha nchi katika michezo hii ya CAF Champions League?
Kwanza nimependa tushangilie timu, tushangilie kama timu, tuache ule utimu, tushangilie taifa kama taifa. Tuweke ile utimu pembeni. Ndio maana nimevaa jezi ya Tanzania. Kwamba napotoka nchi za nje wanajua kule Tanzania kuna watu wanapiga. Timu ya leo akiwepo Kanuti katikati, Kibu Dennis akiwepo pale, Ali Ali atoke. Wewe mwenyewe unaona Kibu Dennis na Kanuti wanavyolazimisha magoli pale. Wanavyolazimisha magoli hapa. Leo hatoki hapa leo. Bao tatu tunapita.
Unadhani mchezo leo utakuwaje tukizingatia Al Ahly wamefika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, hii ni mara ya 4 na hii ni mara ya 7 pia wanakutana. Mchezo huwa ni mgumu, lakini hivi sasa naweza kuzungumza Al Ahly pia nao wamejipanga, Simba wamejipanga. Unadhani mchezo utakuwaje siku ya leo?
Hapa Ali Ali anajua ni kwamba huwa hatoki. Ile amekuja ametoa suluhu, alibahatisha bahatisha tu. Lakini anaelewa kabisa kwamba amekuja hapa amenyeshewa. Wewe mwenyewe umeona filigisi alizozifanya, mara kaja na magodoro ya kwake, chakula cha kwake. Lakini leo hapo hatoki, ana goli tatu, anakufa kwake. Tunaenda tunamkazia tu suluhu, akifunga goli tunamtuma nani pale Kanuti, alazimisha yale magoli yale ya kibingwa ya kikatili, hacheki, akifunga goli hacheki. Anatoka Ali.